Hello, habari. Karibu tena kwenye YouTube channel yetu ya Mamdogo Training. Basi leo tutaenda kujifunza kutengeneza frame ya bodi pamoja na kuzibandika sticker. Basi hatua ya kwanza ni kama hivi mnavyoona, tunaenda kuweka mbao za pembeni, mbao za urefu mbili mbili na za juu. Baada ya hapo tu ni tutachukua misumari ya gypsum na kwenda kuigongea kama hivi jinsi wanafunzi wetu wanavyogongea hapo. Utakwenda kuzigongea zizunguke sehemu zote zenye mbao. Ugonge vizuri ili isiweze kuchomoka kama hivi mnavyoona hapo. Basi utakwenda tu kupigilia kupigilia hadi pale utakapomaliza, ndipo utakapoanza kubandika sticker. Usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa kupitia namba za 0658 83 49 92. Ofisi zetu zinapatikana Kimara Mwisho, lakini popote ulipo tunaweza kukufikia kwa ajili ya huduma ya mapambo. Kwa wale wanaohitaji mafunzo ya saluni, kuna linki hapo chini kwenye description ambayo itakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu yenye mafunzo ya saluni. Pia kuna linki nyingine ya group la WhatsApp kwa ajili ya mafunzo ya saluni. Pia kuna kozi za online za kupamba kumbi kwa gharama nafuu kabisa. Basi baada ya hapo utaenda kuchukua sticker yako nyeupe. Hiyo sticker ya gold ni tutaitumia katika video nyingine, lakini pia huwa zinatumika. Haya, basi utaenda kunyoosha tu kama hivyo hadi mwisho. Baada ya hapo ile sticker iliyokuwa imezidi utaikata tu, maana itakuwa haina kazi. Utaenda kuweka kama hivyo, utaikata vizuri, alafu ndipo hapo utaanza kuibandika. Sasa hapa sticker ni imegeuka, karatasi lile ambalo lina gundi ndo lipo juu, karatasi kule inakung'aa ndo ipo chini. Tutakwenda kuigeuza, tutageuza kama hivi ili gundi iwe juu, karatasi ile la kawaida liwe chini. Aweka kama hivyo. Baada ya hapo ni utabandua chini kidogo kwa ajili ya kushika. Unabandua kidogo tu kama hivi mnavyoona hapo, so pakubwa sana. Unabandua kidogo ili ubandike kwenye ile bodi yako ili iwe rahisi unapobandika, isiwe inasogea sogea. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Naendelea kuwakumbusha kuwa darasa la online la kujifunza kupamba ukumbi tayari limeanza. Basi unaweza ukatupigia kwa namba hizo zinazopita hapo juu kwa ajili ya kupata utaratibu wa kujiunga. Wale wanaopenda kozi ya kusuka na mambo ya saluni, link ipo hapo chini. Utakwenda kujifunza kozi hizo kupitia YouTube channel yetu nyingine ya Mamdogo Training. Basi hapo utaenda kuibandua stika yako upande wa juu. Nadhani hivi mnavyoona mnaelewa, lakini pia mngefanya mazoezi mnapokuwa nyumbani ili iwe rahisi kuelewa. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini. Basi hii ninayotumia hapa kuweka ni squeezer ambayo nimetengeneza tu kwa kutumia bodi na sticker, lakini zipo special ambazo unaweza ukanunua, vyote ni sawa. Hatua ya kwanza tutaenda kubandika katikati hapo kama mnavyoona hapo. Basi utapeleka upande wako wa kushoto na utapeleka upande wako wa kulia kama hivi mnavyoona.
Unapobandika hakikisha kuwa stika yako imenyooka na haina mikunjo hata kidogo. Baada ya hapo utaenda kuvuta lile gamba la ndani. Ukivuta gamba la ndani hapo ni unaanza unaweka squeeze yako katikati, unapeleka kushoto, unapeleka kulia, unapeleka kushoto, unapeleka kulia. Hivyo hivyo hadi pale utakapo maliza. Kitu cha kuzingatia katika ubandikaji wa stika, hakikisha kuwa unapobandika stika yako haina mkunjo wa aina yoyote. Unaweza ukabandika kwenye plywood au marine board, zote ni sawa kwa ajili ya upambaji. Utaenda kubandika kama hivyo hadi mwisho. Basi baada hapo ni utakwenda tu kuliinua bodi lako na kuweka pambo ambalo unalihitaji. Usisahau kubonyeza alama subscribe hapo chini, kwa maana bado video zipo nyingi kuhusiana na ubandikaji wa stika. Na kubonyeza alama subscribe unakuwa ni wa kwanza kupata video zetu pindi tu tunapozirusha. Nadhani mnaona jinsi stika ilivyokuwa imenyooka na hayana mikunjo. Nao ni wanafunzi wetu pia nao wakiwa wanabandika stika. Karibuni sana kwa mafunzo. Unaweza ukatupata kwa namba za simu za 0658 83 49 92.